Naibu Spika, nianze kwa kumshukuru Mungu, lakini nimshukuru sana waziri, naibu waziri pamoja na katibu mkuu na wasaidizi wake katika wizara hii ya mifugo kwa kazi nzuri sana walizozifanya. Kwanza, mwanzo hatukumuelewa, kumbe alikuwa na nia njema. Anasema ukitaka mgonjwa kumtibu vizuri, kamua jipu litoke vizuri ili aweze kupona. Kwa hiyo waziri, mwanzo hatukuelewa, sasa tumekuelewa, kazi unafanya nzuri na samaki sasa wanapatikana. Ombi langu Mheshimiwa Waziri, kule Njombe tunapenda sana kula samaki. Pale kuna bwawa la Muhaji. Pale Muhaji pana magugu mengi sana, kwa hiyo samaki hawapo kutokana na magugu. Tunaomba katika bajeti yako fedha zilizotengwa za maendeleo, gawa fedha kiasi zikatengeneze bwawa lile ili na Njombe tuweze kupata samaki kwa wingi. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa naomba nizungumzie jimbo la Makambako. Napenda niwape habari njema wananchi wangu wa Makambako kwa yale ambayo mambo yalikuwa yamekwama, sasa tumekwenda vizuri. Kwa mfano, wananchi wangu wa kule kata ya Mahongole kulikuwa na tatizo la umeme pale Mlucha Mkolango. Niwape habari njema kwamba sasa nimeongea na waziri, transformer watapata ili kusudi shughuli waliokuwa wanategemea iweze kwenda vizuri. Lakini vile vile wananchi wa Mtanga, nguzo zitapelekwa kwa ajili ya kupelekewa umeme pale Mtanga na Kifumbe. Lakini vile vile niwape habari njema ya miradi ya maji. Vijiji vingi wako makandarasi wanaendelea, lakini mradi ule mkubwa wa fedha za India ambao ndio tegemeo kubwa la sisi wa Makambako, waziri alituambia kwamba mwezi wa 7 kandarasi atakuwa saiti kwa ajili ya kutekeleza mradi huo. Lakini vile vile niwape habari njema ndugu zangu wa Makambako, tulikuwa hatuna wodi la wanaume katika kituo cha afya cha Makambako. Niwape habari njema kwamba waziri wa TAMISEMI pamoja na katibu wake kuu pamoja na naibu waziri, wodi tutapata fedha kwa ajili la wodi la wanaume. Hatukuwa na wodi la wanaume pale Makambako. Lakini vile vile katika wizara hiyo ya afya, Waziri Ummy na naibu wake watatupa x-ray, iko kwenye mpango, tutapata hivi sasa x-ray. Kwa nampongeza sana Waziri Ummy, na Waziri Ummy tunakupongeza kwa kazi mbalimbali. Nenda pale Tanga, jimbo la Tanga, Mungu akubariki kupita bila kupingwa. Nyinyi wana Tanga, Ummy anafanya kazi nzuri sana na naibu waziri wake kule Kigamboni. Lakini niwape habari njema nyingine kuhusu barabara zilizoharibika. Ndugu zangu wa Makambako, tumepata fedha, barabara hizi zitatengenezwa zote zilizoharibika. Kwa hiyo kuna barabara ya kutoka Makambako kwenda Mahongole kwenda Kifumbe Tanga, barabara hii tayari. Lakini vile vile kuna fedha ambazo zahanati ya Ibatu, Utengule, Mtanga, Ngamanga zitafunguliwa mwaka huu. Kwa hiyo niwape habari njema, zitafunguliwa mwaka huu. Lakini jambo jingine ndugu zangu, Mheshimiwa Rais kutokana na kazi nzuri anazozifanya za nchi na jimbo la Makambako, na sisi wana Makambako, madiwani wangu pamoja na wananchi na mimi mwenyewe nimeunga mkono kwa miaka 4 shilingi milioni 647 katika jimbo la Makambako. Ombi ni muombe waziri wa ardhi ndugu yangu Lukuvi na waziri wa nishati mkutane kwa ajili ya umeme wa upepo pale Makambako, tatue tatizo la wananchi hawa.
Pata fidia zao kwa sababu wamekaa muda mrefu. Lakini Waziri Lukuvi, nilikupongeza juzi kwa wananchi wale wa Magongo kuwaambia wale watu 108 wasihame. Mungu akubariki sana kwa kazi nzuri unayofanya na naibu waziri wako. Lakini vile vile ndugu zangu wabunge wenzangu, na hasa nyinyi wa Makambako, pale Makambako kuna mtu anapita pita anasema ametumwa na rais. Mwongo! Hakuna mtu aliyomtuma, achaneni naye, mwongo kabisa. Mwisho sio kwa umuhimu, mikopo. Wewe waziri wa fedha, mikopo ambayo wananchi wamekopa katika taasisi za fedha mbalimbali kutokana na tatizo la korona, tunaomba vyombo vya vione namna ya kuwasiliana na wakopaji badala ya kuuza mali zao, si jambo jema sana. Lakini la mwisho mawili, B, A na B. La kwanza, wale watu wa Mbeya wale, ili mpate maendeleo, hivi naibu spika anataka saizi, angekuwa mbunge aanze kuwaletea maendeleo. Mpeni kura zote ili mpate maendeleo, msihangaike na mtu mwingine. Spika, naibu spika yuko hapa. Watu wa Mbeya mpeni kura. Nimewahi kusema hapa kwamba rais kutokana na kazi mbalimbali anazofanya, kama mnakumbuka, nikasema China rais wao walisema awe rais wa kudumu, na sisi Magufuli awe rais wa kudumu kutokana na kazi. Jamani, kipindi kinachokuja tulete tubadilishe katiba, tumuongezee hata miaka 5. Mwisho, mawaziri wote nawatakia kila laheri. Mumekimbizana na kauli mbiu ya rais kwa kazi anazofanya rais. Kwa kweli mmemuunga mkono manaibu waziri, makatibu wakuu, hongereni sana na Mungu abariki. Wananchi wa Makambako niwaombe mnirudishe ili niweze kufanya kazi nzuri. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Deo Kasenyenda Sanga. Sasa nilikuwa najiuliza wale wabunge jamani ambao hawajatajwa wasijisikie vibaya, wao nitawaombea mimi.